Tumerejea mtazamaji, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, unatazama kipindi cha Clouds 360 na kinakujia kila Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka saa 4 za asubuhi, na bado tupo kwenye kusherehekea mafanikio ya miaka 2 ya Rais Samia Suluhu Hassan tangu aliposhika madaraka kuongoza taifa la Tanzania. Na nikukumbushe tu kwamba jana ndio ilikuwa siku yenyewe ambayo alitimiza miaka 2, na tulikuwa na tukio letu pale Mlimani City ambalo linafahamika kama Kurasa 365, kitabu cha pili, ambapo kitabu cha kwanza tulikifanya mwaka jana pale pale Mlimani City tarehe kama ya jana. Sasa jana pia tulikueleza tulikuwa na baadhi ya wageni pale kutoka Wizara ya TAMISEMI walikuwepo pale, lakini sekta ya fedha walikuwepo, CRDB, NIC. Sasa tukakwambia kwamba tulitakiwa kuwa na watu kutoka Wizara ya Elimu ambao ni mmoja kati ya wadhamini wetu wa Kurasa 365, lakini kutokana na sababu mbalimbali walishindwa kufika pale jana, na tukakutangazia kwamba leo tutakuwa na waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Adolf Mkenda ambaye tuko naye hapa sasa kwa ajili ya kupitia japo kwa uchache tu miaka 2 hii ya Rais Samia, nini ambacho kimefanyika, hatua zipi ambazo tumezipiga kwenye sekta ya elimu, na Profesa yuko hapa kwa ajili ya kutupitisha hapo pamoja na mengine mengi ambayo tutayazungumza, lakini tuanzie hapo kwenye hii miaka 2. Karibu sana, heri ya mwaka mpya, maana huu mwaka hatujaonana.
Heri ya mwaka mpya jamani. Kiti nilikikalia mwaka jana nasema.
Ulikikalia mwaka jana hicho, kwa hiyo mwaka huu hatujakutana.
Karibu sana Profesa. Asante sana pia.
Karibu sana. Tukianzia hapo kwenye miaka 2 ya Rais Samia, hatua ambazo tumezipiga kwenye sekta ya elimu.
Yes.
Yeah.
Mambo ni mengi, kwa hiyo nitajaribu kueleza kwa uchache wake na yale makubwa makubwa. Kubwa ambalo nitalieleza kidogo ni maelekezo yake kuhusu mabadiliko ya mfumo wetu wa elimu, mambo ya sera na mitaala. Lakini ngoja nianze na mengine ambayo yanaonekana haraka haraka. Rais wetu alivyochukua madaraka ya uongozi, hatamu za uongozi wa nchi yetu tarehe 19 mwezi wa tatu miaka miwili iliyopita, haikuchukua muda alianza kuzungumzia masuala ya elimu. Inaonyesha kwamba elimu ni kati ya vitu ambavyo ameviweka moyoni mwake sana. Na nikianza na kama navyosema yale ambayo yanaonekana ni makubwa, lakini makubwa zaidi nitakuja baadaye. Utakumbuka wakati tunaingia kwenye bunge la bajeti kipindi hicho hicho, tuliambiwa na waziri wa fedha kwamba alikuwa ameshatoa maelekezo kwamba alitizama mkopo unaoenda kwa wanafunzi wa elimu ya juu, akasema fedha hazitoshi. Tulikuwa tunatoa bilioni 464. Akaagiza kwamba hizi hela mziongeze mara moja zifike bilioni 570. Kwa hiyo mkopo kwa wanafunzi umekuwa ukiongezeka, kwamba alikuwa na concern kwamba mbona sioni kama wanafunzi wetu wanapata mikopo ya kutosha. Na juzi hapa alikutana na wanafunzi na akaribia kuongezea fedha za kujikimu. Hilo kwa kweli ni kubwa kwa wanafunzi sana. Kwa sababu mtu akikosa mkopo ndio shule hivyo anaweza akashindwa kwenda. Haitoshi, lakini ukijiuliza tu kwamba unapochukua hatamu za uongozi katika mazingira yale kwa muda mfupi na unaona umuhimu wa kitu kama kile, inatuma ujumbe kwamba anazingatia elimu kiasi gani. Jingine ambalo naweza kalizungumza ambalo nalo pengine halijazungumzwa sana. Wakati tunajipanga kuanzisha shughuli za census, maelekezo yake ilikuwa kwamba sensa hii ifanyike sasa kitaalam zaidi kutumia tablets, vishikwambi. Vishikwambi ni kama hizi simu za kupangusa hizi, lakini kubwa sasa kama kompyuta hivi, kwamba tutumie hizo tununue, lakini kwa minajili kwamba tukishamaliza zoezi hili tugawe tablets hizi kwa walimu ili kuanza safari ya kuongeza matumizi ya TEHAMA katika ufundishaji. Na kweli baada ya zoezi la census kukamilika, tablets zile, vishikwambi vile vimegawanywa kwa walimu wote nchi nzima, vimegawanywa kwa maafisa udhibiti ubora nchi nzima, walimu wakufunzi kwenye FDC zetu, wote wamepewa na vyuo vyetu vya ualimu. Kwa walimu sasa hivi wanaweza, ukichukua tu tablets unaweza uka download vitabu vyote ambavyo unavihitaji na ukawa unavisoma vizuri tu na kufundishia darasani. Kwa hiyo ni mwelekeo kidogo wa kwenda kwenye paperless technology ya kwenda kufundishia. Huo ni uamuzi wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, umefanyika chini ya uongozi wake, haikupata kutokea. Na hii safari sidhani kama inaweza karudi nyuma tena. Kama tumeanza kugawa tablets kwa walimu, itakuwa ni swala endelevu, alafu baadaye tutaanza kuhakikisha kwamba kwa wanafunzi tunaweza tukaenda katika vitu hivyo. Jambo kubwa ambalo vile vile watu wanaliona wengi zaidi na wabunge wenzangu wote wanalifahamu ni swala la miundombinu ya elimu.
Mtakumbuka, nitoe mfano ambao ni rahisi kuelewa kwamba huko zamani tulikuwa tukimaliza mtihani wa darasa la saba, alafu kuna ile cut off point kwamba hawa wanaweza wakaendelea kidato cha kwanza. Sasa mara nyingi baada ya kusaisha na kutoa matokeo tulikuwa tunagundua kwamba wanafunzi wanaenda kidato cha kwanza ni wengi kuliko madarasa yaliyopo. Kwa hiyo walikuwa wanachukuliwa mashuleni katika awamu mbili, awamu ya kwanza, alafu baadaye tunasubiri watu wanachangishwa hela, wanafukuzwa, uza kuku, kamata mbuzi, watu wanajenga, wanamaliza, ndio awamu ya pili wanakwenda. Mtakumbuka kwamba kwa miaka 2 hii hatujachangisha watu tena kufukuzana kujenga shule. Shule madarasa yamejengwa kiasi kwamba tukishafikia ile cut off point, wale wanaotakiwa kwenda kidato cha kwanza wote wamekuwa wakienda kwa awamu moja, kwa mkupuo mmoja. Ni kwa sababu ujenzi umefanyika sana katika shule zetu, madarasa yameongezeka sana, zimeongezwa shule nyingi sana, karibia kila kata sasa hivi zinajengwa na bado nyingine zinaendelea kujengwa. Ni uwekezaji ambao kwa kweli kila awamu ya nchi yetu imewekeza sana katika elimu, lakini katika miaka 2 uwekezaji umekuwa ni mkubwa sana, kama vile ilikuwa ni tunaenda kwa spidi kubwa zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaweza wakaenda. Na ukienda kwenye miundombinu hiyo hiyo, kwa sababu nazungumzia hapa madarasa ambayo yanajengwa na shule mpya ambazo zimejengwa na dhana nyingine mpya ambayo watu wengine hawakuielewa sana, kujenga hata shule shikizi, kwamba kuna watoto wadogo ambao shule katika eneo lao iko mbali kidogo au familia zinahamahama. Kuna maeneo ambayo huwezi kuweka shule haraka kwa sababu wakishamaliza shule zao wanaondoka. Wakati unaangalia kama makazi haya ya kudumu au si ya kudumu, serikali iliamua kujenga shule shikizi 3,000. Maeneo kama yanajengwa shule, ile shule inashikizwa na shule nyingine ambayo ina walimu kuhakikisha kwamba wale watoto wanaweza kupata shughuli zao za elimu karibu zaidi na nyumbani. Na nikiendelea na miundombinu, na ndio maana nasema hapa mengi ya kuzungumza. Katika kipindi cha miaka 2 maelekezo yalitoka, hata mimi sikuwa nimefika wizarani humu, kwamba sasa hivi tuongeze sana ujenzi wa shule hizi shule za VETA hizi watu wanaziita za VETA nchi nzima. Kwanza kuhakikisha kwamba kila mkoa unakuwa na ile VETA yenye hadhi ya mkoa, alafu kila wilaya kuhakikisha kwamba ina VETA yenye ngazi ya wilaya.
Yeah.
Safari hiyo ilianza mwaka wa kwanza wa awamu hii ya ujenzi nadhani VETA 25 za wilaya pamoja na VETA 4 za mikoa minne ambayo ilikuwa mkoa wa Njombe, Rukwa, Geita na Simiyu, ujenzi ambao takriban ushakamilika kiasi kwamba sasa hivi mkoa mmoja tu hauna VETA yenye hadhi ya mkoa, mkoa wa Songwe. Alafu tuna wilaya nyingine 64 zenyewe ndio hazina VETA sasa hivi, na maelekezo yalitoka mara moja kwamba tukamilishe ujenzi wa VETA katika wilaya zote, na shughuli za ujenzi kwa kweli sasa hivi kila siku tunapata ripoti activities zinazoendelea, kupima viwanja, kuweka misingi, kutangaza matangazo ya wajenzi yanafanyika wilaya hadi wilaya, lakini sisi kama wizara tunafuatilia. Kwa hivi punde baada ya miaka 2 naamini nchi yetu itakuwa na vyuo vya VETA kwa kila wilaya hapa nchini. Ni ujenzi mkubwa wa miundombinu kwa muda mfupi sana. Sijui kwa sababu kwa kumbukumbu zangu sikumbuki ni wakati gani tumewahi kuweka uwekezaji mkubwa hivyo kwa muda mfupi hivyo. Kwa hiyo ujenzi unaanza hivyo katika vyuo vya VETA. Tukiendelea vyuo vikuu.
Tukibaki hapa kwenye vyuo vya VETA, samahani, tutaendelea kwenye vyuo vikuu. VETA ni vyuo vya ufundi.
Yes, ufundi stadi.
Ufundi stadi.
Yes.
Labda uwepo wa hivi vyuo baada ya miaka 2 kama tukijaliwa vimekamilika, utaleta tija gani?
Kwanza sisi huku bara tunasema vyuo vya ufundi stadi. Wenzetu Zanzibar wanasema vyuo vya mafunzo ya amali. Na amali Kiarabu naambiwa ni kazi, mafunzo ya kazi.
Mafunzo ya kazi.
Na sisi sasa hivi katika timu yetu ya kuandaa mitaala na sera tumeamua kutumia neno mafunzo ya amali, ndio kamusi sanifu Tanzania anasema hivyo ya Kiswahili. Kwa hiyo ni vyuo vya mafunzo ya amali. Unaweza ukafunzwa mambo ya ukarimu, mambo ya utalii, unafunzwa kushona, unaweza kufunzwa michezo, unaweza ukafunzwa kuimba nyimbo na kupiga mziki, utangazaji na ufundi ule wa nyundo wa kupigania nyundo na misumari na makoleo na kadhalika. Tukikamilisha huu tutakuwa tumeongeza fursa kubwa sana ya watu kujifunza vitu ambavyo vinakupa ajira kwa urahisi zaidi, kwa sababu uchumi wetu huu unahitaji watu wa kiwango kile. Kwa muda mrefu tumekuwa na mfumo wa elimu, na baadaye nitazungumza kidogo kuhusu mageuzi ya elimu ambayo ameelekeza Mheshimiwa Rais. Mfumo wetu wa elimu umekuwa kama unatengeneza mtu, unapoanza darasa la kwanza lengo lako ni kwenda mpaka chuo kikuu kwenye mambo ya taaluma ya academic. Kwa hiyo imekuwa ukiorient watu, fikra zinakwenda kule, na kwamba usipoenda kule ni kama vile umeshindwa.
Kama Labda huna uwezo, lakini ukweli mfumo wa elimu unatakiwa uwe nyumbufu, uwe na flexibility, uangalie wewe mwelekeo wako mkubwa ni upi.
Una akili.
Mwelekeo wako unaweza ukawa kama James Paul hapa, mtangazaji mzuri ambao watu wanafurahia kumuona. Sasa kwani akaende kufanya mambo mengine ambayo pengine kipaji chake si kikubwa vile. Kwa hivi vyuo vya mafunzo ya amali vinatoa fursa ya watu kuangalia mwelekeo wao na vipaji vyao na nini wanachokipenda zaidi, wanachukua fursa hiyo na kwenda, na hiyo inaongeza zaidi sehemu ya ajira, kwa sababu wote wakiwa nadhani kwamba lazima tuende tu mpaka kule juu na usipofika umefeli, alafu unajisikia ni failure katika society, wakati mwingine haikutii motisha ya kufanya mambo makubwa. Lakini sasa hivi tunaona kuna watu wanamaliza vyuo vikuu, baada ya kumaliza wanaomba kuingia VETA kujifunza kitu fulani kwenye vyuo vya VETA. Kwa hiyo ni wazi kwamba hivi vitu ni muhimu sana.
Kwa hivyo hivi vya VETA havikulazimishi kufikia kiwango fulani cha elimu, kwamba labda uwe umehitimu kidato cha nne mfano, au uwe yani, haikulazimu, ili mradi tu wewe una talanta labda kwenye jambo fulani unaenda kulisomea.
No. Exactly. Kwa sasa hivi kwa kweli VETA unaweza ukaingia kutokea point yoyote, kwa sababu unaenda kujifunza. Kwa mfano nataka kwenda kujifunza kushona suti. Siku hizi suti tunachukua kutoka Uturuki, sio? Tunatumia fedha chungu mzima kuagiza suti kutoka Uturuki na vijana hapa hawana kazi. Kwa kama vijana wanataka kwenda kujifunza kushona, kutengeneza suti, umemaliza darasa saba, unaweza ukaenda ukafundishwa mpaka ukamaliza ukaanza. Na lengo letu huko tunakoenda kwa mwenye mageuzi ya elimu, na kutakuwa na muda wa kuzungumza. Nadhani Mheshimiwa Rais atakuja kutoa maelezo mapana zaidi yeye mwenyewe, na sita preempt yale ambayo atakuja kueleza, lakini mwelekeo ambao alishautuni ni kwamba turuhusu vijana wetu katika mfumo wa elimu, wale wenye aptitude ya vitu kama hivyo waendelee, na mnafahamu tunajenga shule za michezo vile vile. Kwa hiyo mwenye aptitude ya michezo wa kupiga magoli 7 kama Simba, unaweza ukaenda kule ukacheza.
Hata jana
Na Yanga wameshinda kweli. Kwa hiyo Magoli
mawili. Tumechukua milioni 10 jana.
Kwa nikirejea kwenye swali la Kija. Mimi binafsi kwa mtazamo wangu ninavyoona kwenye ishu ya kila wilaya ya Tanzania kupata chuo cha VETA na jinsi ambavyo najua mmejifungia kuweza kuangalia silabasi ambazo zitakuja kutangazwa pengine muda sio mrefu sana.
Yes.
Unaona kabisa kwamba mtazamo wa ujumla wa Tanzania ilikuwa ni kwamba mtoto wangu mimi akianza darasa la kwanza ni lazima amalize chuo kikuu.
Yes.
Hiyo ndio faraja ya familia na pengine faraja ya society kwa ujumla wake. Lakini unajikuta kwamba mtu amemaliza chuo kikuu amekaa zaidi kinadharia. Hata unapokupeleka katika ajira mpya competence kidogo inakuwa ina shida. Katika hivi vitu ambavyo sitaki kupreempt, lakini nataka kidogo Watanzania wawe na matumaini kwamba unaona kabisa kwamba chuo cha VETA kinaweza kumfanya mtu akimaliza mafunzo yake mwaka mmoja miaka miwili ni mtu ambaye akipata msukumo anaweza akajisimamia yeye mwenyewe na akazalisha na akaweza kuhudumia familia yake na yeye mwenyewe kwa ujumla wake. Sasa yule mtu ambaye anakwenda moja kwa moja chuo kikuu hajapita huko. Na umetoa mfano mzuri kwamba kuna watu wengine wanatoka chuo kikuu anaona suti ni fursa, hebu nirudi VETA nikajifunze kuhusiana na ushonaji. Katika mitaala ambayo inakuja samahani, lakini kwa sababu nasema nisije kupreempt hicho kitu mmekitazama kwa ukubwa wake.
Okay, sawa. Nitaeleza kwa ujumla wake kwa sababu kama nilivyosema, haya ni maelekezo ya rais wetu. Tena vile vile baada ya kuchukua hatamu za nchi yetu, nadhani tarehe, kama sikosei, tarehe 6 mwezi wa 4 alianza kulizungumza hadharani. Yani ameapishwa tarehe 19 mwezi wa 3, tarehe 6 mwezi wa 4 nadhani alikuwa anaapisha viongozi wapya kidogo Ikulu ya Dar es Salaam. Akaanza kuzungumza lazima tufanye mabadiliko kwenye elimu. Maana siku hiyo alikuwa anapitia wizara moja hadi nyingine na ilikuwa inarushwa live. Kila wizara anasema hapa natarajia nini. Alipofika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia alisema nataka nione mabadiliko ya elimu ya sera na mitaala ambayo itamwandaa vijana wetu wakihitimu waweze kuajirika kirahisi zaidi au waweze kujiajiri, waweze kumudu mazingira yao pale walipo, lakini waweze vile vile kutumia fursa za utandawazi. Alafu alirudia kauli hiyo vizuri zaidi wakati anahutubia Bunge tarehe 22 mwezi wa 4, takriban mwezi mmoja baada ya kuapishwa kwa rais wetu. Na maagizo hiyo alitoa kama ahadi sasa, maana sio maagizo, alitoa ahadi kwa Tanzania kwamba serikali anayoiongoza itafanya mapitio ya sera na mabadiliko ya mitaala, na swala kubwa sio tu kuongeza ubora, lakini kuhakikisha kwamba wahitimu wetu wameandaliwa vizuri zaidi katika mazingira yao. Sasa mimi nitasema hili kwa kweli kwangu mimi Ni kubwa ya miundombinu tumezungumza na vyuo vikuu, sikumaliza hata kusema kwamba makampasi yanaenda mikoa 14 sasa hivi tutakuwa tumebakiza nadhani mikoa mitatu tu ambayo haina resident campus za vyuo vikuu tukishamaliza ujenzi huo. Mimi nadhani legacy kubwa sana ya rais wetu katika miaka miwili ni hili ambalo bado halijafafanuliwa zaidi, kwa sababu ameshaagiza, kazi imeshafanyika na atalitangaza yeye kwa upana wake. Atalieleza kwa sababu alivyolieleza na kama kazi imefanyika ameridhika nayo, ata outline mfumo wetu wa elimu. Yale ambayo aliyasema naweza nikayarudia kwa sababu alishayasema hadharani, mengine atatuambia. Alisema kwamba elimu yetu imwandae mhitimu kuweza kuajirika kirahisi na kuweza kujiajiri. Kwa hiyo isiwe ni elimu tu ya kitaaluma academic, lakini kuwe na ujuzi zaidi, mambo ya ufundi na kadhalika. Na hilo litakuwa limezingatiwa sana kama ambavyo rais wetu mwenyewe atalieleza. Na yale ambayo yatakayofanyika katika swala la elimu nchini yatakuwa ni mageuzi makubwa ya elimu kupata kutokea katika historia ya nchi yetu. Mageuzi makubwa yalifanyika mwanzoni miaka ya 60. Zamani ulikuwa ukisoma mpaka darasa la 4 unaweza ukaishia pale, umemalizana na mfumo wako wa elimu, ulazimishwi kuendelea. Sasa miaka 60 ndio ikawa sasa utaenda mpaka darasa la 7. Yalikuwa ndio mabadiliko yaliyofanyika hivyo. Alafu vile vile kwamba mtafundishwa kwa Kiswahili mpaka darasa la 7, alafu mtaendelea form 1 kwenda form 4. Mageuzi ambayo yanakuja yatakuwa ni makubwa kama yale na zaidi, kwa sababu yale mageuzi yatakwenda all the way mpaka form 6. Kwa kweli mimi ningependa niseme hivyo, kwa sasa sitaki kupreempt yale mengi ambayo yamefanywa na yeye chini ya uongozi wake na maagizo yake, lakini kwa pale ambapo tumeshauriana na baadhi ya watu wataalamu wa ndani hata na nchi na wanachoona ambacho kinatengenezwa sasa hivi, huwa nasema kwa kweli yajayo kwenye elimu yanafurahisha, na maandalizi yake ni kama hivi ambavyo sasa hivi tunaongeza miundombinu, kwa sababu itahitaji kuongeza miundombinu, itahitaji kuangalia vitendea kazi kama vishikwambi hivi ambavyo tayari tumeanza kugawa kwa walimu. Itahitaji kuangalia jinsi tunavyoandaa walimu zaidi, na hili rais wetu alilisema wakati fulani akiwa Zanzibar, na alisema akasema, sasa elimu yetu bwana, wakati mwingine tumefika mahali ukitaka kumwajiri mtoto anapotafuta kazi, kakosa kazi, aenda kwa mzazi asema, baba, mimi nimekosa kazi. Umekosa kazi kabisa eh. Hata ualimu mwanangu. Yaani kwamba ualimu ulikuwa ni kazi basi ukishakosa zote ndio unaenda unakimbilia kule.
Kimbilia huko.
Lakini mfumo ambao ameuagiza umefanywa kazi na atakavyotangaza tutaondokana na hilo, kwa sababu ni mageuzi haya atajaribu kurudisha hadhi ya mwalimu tu, kwamba ni mwalimu kwanza ni yule aliye bora zaidi ndo anabaki kule kufundisha. Kwa ujumla wake mimi nadhani hilo ndio litakuwa kubwa, na naamini kwa mwaka huu tangazo hilo atakalotoa rais wetu mwenyewe litakuwa ndio tangazo kubwa zaidi katika mageuzi. Sasa mjue katika wataalamu fulani wanasema a politician looks at the next election. A statesman looks at the next generation. Masuala ya elimu unaangalia kizazi kijacho. Hizi hulka za siasa zinaangalia uchaguzi ujao. Kuwekeza katika mageuzi ya elimu ni swala ambalo kwanza maandalizi yake ambayo yamechukua muda, mpaka baadhi ya watu wanasema jamani, mbona tunasikia tu mnasema mnafanya mnafanya, kwa sababu yamefanywa kwa umakini, kuondoa ile dhana kwamba huwa tunafanyaga mageuzi kwa kukurupuka, kwa kutoshirikisha, alafu kila mara akija huyu anageuza, akija huyu anageuza. Yamefanywa kwa namna ambayo ni shirikishi kweli kweli. Wameshirikishwa mashehe, maaskofu, wameshirikishwa wataalamu wetu wa elimu na watu wengine nje ya elimu. Lakini na utekelezaji wake utachukua muda, na sio swala la kuja kama unawasha umeme tu unawasha au unazima, kwamba mageuzi paa umewasha basi umeshamaliza. Ni mchakato ambao utaendelea na unahitaji usimamizi makini. Sasa mtu mwanasiasa ambaye anachukua jukumu la kufanya kazi hiyo ni mwanasiasa mwenye maono ya kuangalia vizazi vijavyo, sio mwanasiasa ambaye amejipanga tu kuangalia uchaguzi ujao, kwamba nifanye nini sasa hivi nishinde uchaguzi. Kwa kweli mimi nasema kwenye hilo rais wetu atakumbukwa katika historia ya nchi yetu, kwa sababu amebeba jambo ambalo watu wanaweza kaona matokeo yake, lakini hawatayaona kwa mkupuo, wataanza kuona mwelekeo, lakini siku moja, na haitakuwa muda mrefu, pengine inshallah, watu watasema kweli legacy kubwa ya rais wetu. Atakuwa nazo nyingi, lakini mimi nadhani legacy mojawapo ambayo itamuinua sana Ni maamuzi yake yeye ya kusukuma mageuzi ya elimu hapa nchini na kuboresha na kuongeza relevance ya elimu yetu.
Lakini Profesa Samani Kija, kwenye mchakato wote huu hapa na nafikiri katika hii miaka 2 ambayo tunaweza tukaiongelea, tukiachana na hiyo mitaala inakuja na sera ambazo zitakuja kama alivyosema Mheshimiwa Rais ataziweka wazi.
Yes.
Namna gani mnatazama issue ya rasilimali watu, kwa sababu tukizungumzia miundombinu ya elimu watu wengi sana wana focus au wana visualize majengo, madarasa, zile maabara na kadhalika na kadhalika, lakini namna ambavyo tunaweza tukatazama, tunazungumza hapa na Kija kwamba mwalimu basi umekosa kote, basi nenda kwenye ualimu.
Yes.
Yaani kama status ya ualimu kama inaonekana ni ya kawaida sana, lakini kumbe mwalimu ni mtu mmoja muhimu sana, na ndo pengine ndo msingi wa kila kitu ambacho tunakiongelea, utaalamu na vitu kama hivyo.
Yes.
Namna ambavyo mwalimu tunaweza tukabadilisha mentality ya watu ambao wanataka kwenda kwenye ualimu. They are very bright, lakini anaona kwamba ile brightness yake sio status ya kuwa mwalimu, kwamba nikawe engineer, maybe nikawa rubani, nikawe mhasibu na vitu kama hivyo. Kuwa keep hawa watu wenye akili ambazo wanaweza wakarithisha akili zao kwa wengine, waone kwamba sehemu waliopo ni salama na kwa kweli kabisa wanaenjoy maisha yao. Ndani ya kipindi cha miaka 2 unaweza ukazungumziaje Profesa kwenye issue ya walimu?
Ni kweli yako mengi yamefanyika, na ni kweli kama ulivyosema, unaweza usiwe na majengo ukawa na walimu ukawa na shule, ukawa na majengo usiwe na walimu, hapo huna shule au vyuo na kadhalika. Lakini kati ya kitu kikubwa ambacho kimefanyika nacho ningependa nikizungumzie ni swala la kuretrain walimu, kuwapa fursa ya kukaa pamoja tena na kubadilishana mawazo na kuendesha seminars kwa kuelewa kwamba kweli wewe sasa hivi ni mwalimu, labda mwalimu wa hisabati. Kama sasa hivi nchi nzima kumekuwa na kazi ya kukaa na walimu, kuwapitisha, kuwapiga msasa na wao kupigana msasa katika masuala ya mathematics kwa mfano, ufundishaji wa hesabu. Hili swala limeanza ndani ya miaka 2 hii, mwaka jana, last financial year manake, ilifanyika na sasa hivi inaendelea kufanyika na itaendelea kufanyika, na tunafufua na kuviendeleza zaidi vituo vinavyoitwa Teachers Resources Centers, ambapo ni sehemu ya kuwakutanisha walimu katika maeneo, katika kila wilaya, katika halmashauri na kadhalika, kuwaweka pamoja, kuhakikisha kwamba wanapitia yale ambao wanafundisha, wanabadilishana mawazo, kwa sababu wao wenyewe kwa wenyewe wanaweza wakabadilishana taaluma na kuongeza ubora wa kufundisha. Lakini vile vile kumbuka, uamuzi tu wa kusema sasa tunafanya census lakini walimu wetu wanahitaji tablets, haikupata kutokea, na nataka kuamini walimu watalikumbuka hilo kwamba tumalize census alafu tuwagawie zile tablets walimu wetu, kuonyesha kwamba tunawathamini na kwamba tunataka tu move pamoja, kwa sababu pamoja na fedha kuongezwa mshahara na vitu kama vile na ajira zimeongezeka, lakini ile kujulikana kwamba unathaminiwa tu, unathaminiwa na serikali yako inakutia motisha. Kwa watu wako tayari kufanya kazi sana, lakini wanachotaka tu waone thamani yao. Ile swala la kusema tununue tablets kuendesha census kwa sababu tungependa kugawia walimu tablets hizi ni ishara kwamba tuna mwelekeo mzuri zaidi. Details nyingine ziko kwenye sera. Kama nilivyosema, tunajizuia sana kuzieleza kwa sababu ataeleza mwenye nchi mwenyewe ambaye alikabidhiwa nchi na wananchi wa Tanzania. Atatoa ufafanuzi siku moja. Lakini ukweli humo napo swala la hadhi ya walimu na kulinda hadhi yao na kuhakikisha kwamba walimu ni wale bora tu, na lenyewe limefanywa kazi vizuri kama ambavyo mtalisikia.
Okay. Sawa, kabla tujasonga mbele, nataka tu kwa kifupi umeelezea kuhusiana na hili swala la mitaala, maboresho ya elimu yetu, atakuja kulizungumza mwenyewe. Lakini hili ni jambo muhimu na kubwa na tumechelewa sana. Ingawa ndo awamu hii Mheshimiwa Rais ameliona hilo na kuamua kufanya mabadiliko. Labda umpe matumaini Tanzania inayotutazama sasa hivi kwamba labda mpaka kipindi cha muda gani labda tunaweza kuwa tumekamilisha.
Ukweli ni kwamba sitarajii itapita mwezi wa 5. Kitakachofanyika sasa hivi ni kwamba kutakuwa na kongamano. Tulitaka tulifanye mwezi wa 12, lakini kama nilivyosema, hili swala maamuzi na maelekezo tusikurupuke. Kila kitu tukifanye kwa umakini. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kupokea maoni, kuyachambua na kutumia wataalamu na kujifunza hata nje.
Na hata humu ndani kuangalia best practices ambazo zipo. Ukiangalia Don Bosco schools ambazo zinafanya na shule nyingine ambazo zinafanya vizuri zaidi, kazi hiyo imekuwa ikifanyika na ndio maana madocuments yako tayari. Kumekuwa na vikao sasa vya faragha baada ya hapo kutest baadhi ya mapendekezo kuyaona. Na niwaambieni ukweli, katika kujifunza kwenye nchi nyingine tumejifunza kwenye nchi zilizofanikiwa na zilizofeli. Nchi hii ilijaribu hii ikashindwa. Hebu tukaangalie kwa nini walishindwa. Hii imejaribu ikafanikiwa, tukaangalie kilichosaidia wakafanikiwa. Kwa kazi hiyo imefanyika kwa kukusanya maoni sana. Na mnafahamu tulikuwa tunatangaza sana, mengi tumeyapata kwa maandishi, tumefanya mikutano mingi, makongamano chungu mzima. Sasa rasimu baada ya kukamilika itakuja kuzinduliwa rasmi, kutangazwa kwa ajili ya maoni ya mwisho. Sasa watu watakuwa wanaona kilichopendekezwa na serikali. Nadhani Waingereza wanaita white paper, kwamba hii ni framework ambayo serikali imependekeza. Sasa tunataka kuwasikia nyie sasa mnasema nini, hatua ya mwisho. Na ndio hilo tutakuwa na kongamano ambalo tutaamini litafunguliwa na rais wetu, na hapo atatoa broad outlines ya yale mambo ambayo yamo mle ndani. Alafu watu watapata fursa ya kujadili mara ya mwisho. Wakisha maliza kujadili, tutarudi kwenye mchakato wa maamuzi ya ndani ya serikali. Lakini watu washajua mwelekeo wa nchi yetu unakwenda vipi. Lakini hata bajeti ambayo tunaiandaa sasa hivi tayari, kwa sababu mchakato wa ndani wa serikali umeshakwenda mbali sana, tayari tumeanza kualign bajeti yetu kuhakikisha kwamba tunaelekea kwenye awamu ya kwanza ya utekelezaji wa mageuzi haya. Kwa hiyo bajeti hii itafanya maandalizi, alafu 2024 tutaona, 2025 nadhani kutakuwa na big big major step ambayo itaelezwa baadaye wakati wa kongamano, alafu tutakwenda mbele. Kwa hiyo ngoja niwatoe watu wasiwasi. Ni kweli imechukua muda takriban miaka 2 tangu Mheshimiwa Rais atoe maelekezo, na kazi kubwa ilifanyika zaidi kwenye mitaala, ilichukua muda mrefu kwenye mitaala kidogo, alafu tukaja tukafanya kwenye sera. Lakini wakumbushe watu malalamiko ya Watanzania wengi na kwenye makongamano na maoni ya watu wengi ni kwamba Tanzania tumekuwa tukifanya kama majaribio na kwa kukurupuka. Lawama nyingi sana zimetolewa kwamba hivi akija huyu anakwenda kulia, akitoka akija huku kushoto, mara huyu anasema twende mbele, huyu anasema rudi nyuma, huyu anasema twende mbele.
Akija huyu anaenda kushoto.
Kwa hiyo tunakuwa hatujatulia. Na maamuzi mengine wanasikia yanatokea ghafla sana. Hili haliendi hivyo kwa sababu rais wetu amependa watu washirikishwe. Na wakati Umoja wa Mataifa ulivyoamua kwamba kutangaza mwaka jana kwamba ni mwaka wa mwanzo wa mageuzi ya elimu duniani, na wakasema mageuzi yafanywe kwa kushirikisha watu. Alivyokuja resident rep wa UN, mimi nikamwambia bwana, mnadandia treni ambayo iko kwenye mwendo tayari. Tanzania tushaanza ushirikishwaji.
Watu tulishaanza
Walishangaa kweli kweli.
au walituiga, walijua tumefanya.
Inawezekana, lakini maana yake ni kwamba kweli, mimi niseme ukweli, sisi tumshukuru. Mimi mtu mmoja ajiweke tu katika yale mambo yaliyotokea, mageuzi ya rais wetu kutoka rais mmoja kwenda mwingine, kushika nchi na kuendeza kwa yeye kufanya maamuzi haraka mapema sana kwamba nataka mageuzi ya elimu, lazima umpe credit. There is no other way. Na alafu uzuri msukumo ni wa kwake mwenyewe personally, sio kwamba wataalamu walienda wakaambia sasa Mheshimiwa Rais twende. Yeye aliagiza wataalamu kafanye, na aliagiza in public, kila mmoja analiona hili lina kwake amelipa.
Yeah.
Kwa hiyo kama UN wametuiga kwetu, kwa kweli wameiga kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na ni jambo zuri tu.
Sawa. Tunashukuru. Lakini tumeona katika mafanikio ya hii miaka 2, moja kati ya vitu ambavyo mmekuwa mkivipambania Wizara ya Elimu ama sekta ya elimu kwa ujumla wake ni swala la maadili. Tumeona hivi karibuni mmezuia au kuviondoa baadhi ya vitabu ambavyo vilikuwa vikitumika mashuleni.
Yes.
Sasa maswali yamekuwa mengi sana, watu wakitamani kupata ufafanuzi. Kwanza, mligunduaje vitabu vile? Lakini baada ya kugundua viliingiaje mpaka vikafikia hatua ya watoto kuvitumia? Kwa sababu ukiangalia, mimi nishai kuona kwenye moja kati ya magrupu yetu haya ya WhatsApp, mzazi akiposti vitabu vya namna hiyo kwamba tuangalie vitu ambavyo watoto wetu wanavisoma. Mtoto wangu nimekuta anasoma kitabu hiki. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba inawezekana tayari kuna baadhi ya watoto walishavichukua vile vitu ambavyo wamevisoma kwenye vile vitabu. Lakini kitu gani hasa ambacho kilikuwa kinazungumza kwenye vile vitabu kama vinaweza kuzungumzika?
Yes. Asante kwa swali hilo. Kwanza shule zetu zinatakiwa ziwe na maktaba, na maktaba zina vitabu vile tunaita vya kiada, yaani vile vitabu ambavyo ni basic textbooks vinatumika kufundisha somo fulani, na vitabu vya ziada kwamba katika somo hili unalofundishwa historia, Kitabu basic textbook ni hiki, lakini hivi ni supplementary readings ambazo unaweza ukavitumia. Na vitabu vingine, kwa sababu tunataka kuhimiza watu kusoma. Vitabu sijui vya safari za Sinbad, Alfu Lela Ulela, Jamaa Hodari Visiwani, Wagagagigi Koko na kadhaa, Someni kwa Furaha, vitabu kama hivyo vinakuwepo. Vitabu vya Chinua Achebe, Ngugi wa Thiong'o, vyote vinakuwepo mle ndani katika shule. Kwa hiyo kuna hulka na tabia ya shule kupokea vitabu vingine vya msaada, wengine wanavinunua wanaviweka mle, na ni vizuri, na tungependa watoto wetu wajifunze na wawe na tabia na hulka ya kusoma. Kwa hiyo na sisi tulivyoona hiyo tendency, tuliamua kufanya ukaguzi wa vitabu kwenye maabara zetu na kwenye maktaba zetu za shule ambazo tumeweza kuzikagua, na tukagundua baadhi ya vitabu ambavyo kwa kweli tuliona vingine vinakiuka maadili ya Kitanzania, vingine vinaanzisha masuala ambayo watoto kwa umri ule muda wake bado, hata kwa maadili yetu tulikuwa na muda umri wa kwenda kwenye unyago eti kwamba pawende jando ufike umri fulani alafu ndio mambo fulani anazungumza, lakini vitabu vingine vinakuingiza tu katika masuala yale bila maandalizi ya kutosha na bila kuelezea.
Unyago na jando.
Maana ukimwambia mtu, ukimfundisha kutumia kisu, umweleze nacho kwamba kinaweza kikakuumiza na unakitumiaje, sio tu unampa kisu unamwambia haya hicho, alafu hujampa hata zile basics za namna ya kuyatumia. Sheria inamruhusu waziri wa elimu kukataza maandishi na machapisho ambayo anaona hayafai yasiwe katika maeneo ya shule, katika vyuo. Kwa hiyo sisi tumetumia sheria hiyo kwa kuorodhesha vile ambavyo tumeshavitambua, na sasa hivi tumehimiza sana walimu wetu na wakaguzi na maafisa elimu mara kwa mara waende wakaangalie vitabu, kama kimeingia kitabu ambacho kinaonekana hakifai wakakitambua, wenyewe wanaweza wakakiondoa shuleni, na kama tunaonekana kwamba ndio tabia imekuja, na sisi tutaviongeza katika listi ya kuviondoa. Kwa hiyo waziri wa elimu ana mamlaka kisheria kuzuia vitabu kwenye mashule na vyuo vyetu ambavyo anaona havifai. Unaposema anaona, maanake ni mfumo wa kitaasisi. Waziri naye anafanya kama taasisi, sio kwamba yeye amke asubuhi tu na kusema hiki hakifai, hakifai. Mnafuata utaratibu wa kuvikagua. Kwa hiyo viliingiaje? Swala viliingia katika hivyo hivyo kwamba maktaba zetu zinakuwa na vitabu vya aina mbalimbali. Na kwa kweli tungependa vitabu vingi zaidi, watu wawe wanasoma. Sisi wengine tumekaa huko migombani tumesoma hata Kiingereza unajifunzia tu kwa kwenda maktaba, tulikuwa na community library, unaenda unaazima kitabu, unasoma, unachukua dictionary, unajifunza hivyo hivyo tunakwenda. Kwa hiyo tungependa vitabu vingi zaidi viwepo. Hivyo tumevikataza, lakini maana yake ni mambo ya maadili. Mengine yameenda to the extreme kwa kweli, mengine yameenda kwenye extreme sana. Lakini mengine tu hata masuala ambayo kwa kweli unadhani kwamba yana, sio kwamba unayakataza, lakini unadhani ya watoto wafike umri fulani na wafundishwe na maadili fulani, mambo ya kiutu uzima, lakini sio kwamba unakiweka tu kila mtoto anakuja anavisoma na kadhalika. Sasa tunaendelea kufuatilia na maafisa udhibiti ubora na walimu wetu wote wanafahamu kwamba lazima wanakagua mara kwa mara kuangalia vitabu gani vinaingia mashuleni.
Hapo hapo Mheshimiwa Waziri, kwa msingi wa swali la Kija kuhusiana na vitabu vile ambavyo tayari vilishaingia kumradhi, na ukiangalia kwa umri wa watoto wengine tayari washashika. Lakini sasa majuzi tu hapa pia kuna katazo au zuio la watoto wa umri fulani wa madarasa fulani kuwa bwenini, kwa maana nalo limezungumzwa sana mitaani.
Yes.
Kwamba wengine wana mtazamo chanya ambao kimsingi ni wengi, lakini kuna wachache wanasema kwamba mbona kama wizara imekurupuka sana, na ufafanuzi wake ukoje? Kwa sababu watoto tayari wako mashuleni. Hili likoje?
Okay, na asante. Hilo swali zuri sana, nashukuru umeliuliza, lakini naomba niongeze kidogo alichouliza akija pale kuhusu vitabu. Si kwamba tumekataza vitabu tu, lakini tunahimiza uandishi wa vitabu. Kuna tuzo ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu, na tutaomba sana tusaidiane kuitangaza zaidi, kuhimiza Watanzania kuandika kategori mbalimbali, hadithi za watoto, vitabu vya watoto, riwaya, hadithi fupi fupi na mashairi. Tulitangaza kwenye bajeti mwaka jana, tumetenga fedha, watu wameshaandika, wameleta miswada yao, inapitiwa na majaji sasa hivi. Tarehe 13 mwezi wa 4 atatangazwa mshindi, na mshindi atapata kitita cha fedha. Lakini sisi tumeamua kwamba Tutaingia mkataba na publisher, akimaliza kuvipublish tutavinunua vile vitabu na kuvisambaza kwenye maktaba yetu, kwa sababu napo tunahitaji watu waandike vitabu zaidi na vitabu vyenye mwelekeo wa Kitanzania. Wengine mlisoma, sijui wengine bado, sisi wengine wahenga, someni kwa furaha kitabu, mnasoma mnafurahi kweli kweli, mnacheka, Juma na Rosa na kadhalika.
Juma na Rosa.
Kwa hiyo tungependa viandikwe vingi zaidi. Kwa hiyo serikali hii si kwamba tu eti imezuia baadhi ya vitabu, lakini kwa kweli inahimiza uandishi wa vitabu. Na tarehe 13 mwezi wa 4 kutakuwa na bonanza kubwa la kutangaza washindi, ni kama Nobel Prize ya Tanzania, na itakuwa inafanyika kila mwaka kuangalia watu wanaandika vitabu. Tunahimiza na nadhani tutapata fursa ya kuja kulielezea kwa kirefu zaidi. Sasa twende kwako Po, unachouliza kwamba kamishna wa elimu amesisitiza kwamba mabweni hayaruhusiwi kuchukua watoto chini ya darasa la tano, yani darasa la nne kwenda chini bila vibali maalum. Na ni kweli baadhi ya watu wamesema mbona kama serikali imekurupuka sana, na wengine wanasema kwani shida ni nini? Hata nyumbani malezi yanaweza kama mabaya, bora mtoto aende kwenye mabweni kama haya. La kwanza nieleze ni kwamba katazo hili la mabweni kuchukua watoto chini ya darasa la tano lipo, si jipya, na kuna mwongozo wa kuendesha mabweni. Huwezi kuweka wanafunzi kwenye mabweni bila kibali cha kamishna wa elimu, na kila anapotoa kibali anakupa na ule mwongozo na kukueleza utachukua wanafunzi, lakini usichukue mtoto wa darasa la nne, la tatu, la pili, la kwanza kwenda chini, labda kwa kibali maalum, labda ni shule inahitaji watoto wenye changamoto kubwa sana ya ulemavu kwa mfano, au yatima na kadhalika, lakini vinginevyo huruhusiwi. Kwa kila mwenye shule alikuwa anajua, kwa sababu kama una bweni ulikuwa umeshapewa mwongozo. Tabu ni kwamba wazazi waliowapeleka wale watoto pengine hawakuambiwa, hawajui, na hiyo kwa kweli itakuwa ni usumbufu kwa wale wazazi, lakini mwenye shule ya bweni anajua hilo na alikuwa na wajibu wa kueleza wazazi kwamba usilete mtoto wa level hii kwa sababu sisi hapa inabidi tuombe kibali maalum. Na kamishna najua utaratibu alioweka ni kwamba wale ambao wameshachukua watoto wakiripoti kwake, yeye na ofisi yake wataangalia nini cha kufanya. Watoto tayari wako shuleni, nini cha kufanya. Lakini amesema ikifika mwezi wa sita wote wao wameshaondoka, lakini nadhani kutakuwa na utaratibu mzuri wa kutokuleta shock katika mfumo. Kwa hiyo wenye shule hizi na wenye mabweni haya wanajua, lakini wazazi waliowapeleka watoto pengine hawajui, kwa sababu wewe una shughuli na maisha yako unakimbizana huku, unaona mtoto umpeleke kule, pengine hukupata fursa ya kuangalia miongozo ya Wizara ya Elimu, lakini aliyompokea yule mtoto alikuwa anajua. Kwa hiyo sio swala la kushtukiza. Sasa hili la pili kwamba ni malezi yanaweza kama mabaya nyumbani au ni swala la kujadili, kwa sababu miongozo hii inatolewa vile vile inaakisi matakwa ya Watanzania walio wengi na uchambuzi na risks ambazo zinaonekana. Ni swala ambalo linaweza likajadiliwa, lakini kwa sasa hivi tuendelee kutekeleza mwongozo ambao upo na ulikuwepo. Kamishna amesisitiza tu na maoni yatatoka na sisi tutaendelea kusikiliza, na baadaye kama itaonekana kwamba pengine turuhusu litaangaliwa. Lakini wengi zaidi wanasema mbona mnaruhusu hata chini zaidi hapo, mbona mpaka darasa saba msipige marufuku? Mjadala unaweza ukaendelea. Wakati mjadala unaendelea, tutaendelea na mwongozo ambao ulikuwepo, sio wa mwaka huu, sio wa mwaka jana, umekuwepo muda wote. Tutausimamia na tutaendelea kusikiliza maoni na tutaendelea kujadiliana, alafu baada ya mjadala kitakachokuja kutokea mbele ya safari kitaeleweka.
Sasa Profesa, hiyo nafikiri tukifanya reference ya wenzetu jirani hapa Kenya, sina uhakika kama ilikuwa ni rasmi kwa kitu ambacho kilikuwa kimetoka public au kwenye mitandao ya kijamii.
Yes, yes.
Wao walisema mpaka grade 9, yani isiwe chini ya pale, kwamba grade 9 kushuka chini kama ambavyo sisi mtazamo wetu ulipokuwa na hatua ambazo zimechukuliwa.
Yes, yes. Yes.
Lakini watu wengi wanakuwa kwenye vijiwe wanazungumza, lakini ni kwenye vijiwe vya watu ambao wako smart kidogo, kwamba wizara imekuja tu ikasema bana, hawa vijana hawa watoto hawa grade 4 kuja chini warudi nyumbani, hasa baada ya taarifa fulani fulani kutoka katika mitandao ya kijamii na kusambaa kwa wingi sana kutokana na jinsi ambavyo wanaona kama vile watoto wadogo wakiwa katika mazingira kama hayo inakuwa ni rahisi kushawishika kufanya vitu fulani ambavyo viko kinyume na maadili ya Kitanzania. Nafikiri unanielewa ninachokizungumza, kwamba watoto wengi sana wameanza kuharibika sana baada ya kwenda katika matunzo hayo ya hizo boarding schools.
Nakuelewa sana.
Sasa watu wanakuwa wanahoji pengine Wizara imeliona hili kwa haraka zaidi kuona kwamba kumbe hiki kitu kipo, pengine hapo nyuma walikuwa wamejisahau na wakajua kwamba vitendo kama hivi havikuwepo. Si ajabu hili unaliunganisha vipi na ishu nzima ya maadili, kwa sababu ukiachana tu na kwamba watoto ni wadogo, jinsi ya kuwatunza na vitu kama hivyo, ishu nzima ya vitabu ambavyo vimezungumza, lakini ishu nzima ya mtoto mdogo akili yake inapokea haraka yale ambayo inaona pengine yapo katika mazingira husika. Hili likoje?
Ni kweli yanayoendelea katika jamii na yenyewe yanashawishi sisi kuangalia nini ambacho kilitakiwa kisimamiwe kwa ukakamavu zaidi ambacho hakikusimamiwa. Lakini katazo hili lilikuwepo kabla ya huu mjadala.
Ndio.
Lilikuwepo. Sasa alichosisitiza kamishna ni kuweka msukumo na kukumbusha, kusisitiza kwamba wote ambao mna mabweni ya wanafunzi mjue kwamba mlikuwa hamruhusiwi kuchukua watoto chini ya darasa la 5. Ni kweli hilo amelitoa kusisitiza kwa sababu na mjadala unaoendelea. Na kwamba kwa kadri tunavyoweza jukumu la kulea mtoto ni la wazazi. Alafu shule inakuja kuongezea. Kwa hiyo tungependa kwa kadri inavyowezekana malezi wazazi waanze, na wazazi wanaweza wakawa na nafasi kubwa sana pale wanapoanza kuwalea watoto wao, na wana sababu kubwa ya kuwalinda watoto wao kwa sababu ni watoto wao kabla hawajaweza kuingia huku. Kwa hiyo hii ya kukumbushia ni kweli inatokana na mjadala ambao unaendelea, na sisi tunazidi kufungua macho yetu kuangalia, na unajua masuala ni mengi tu, hata madawa ya kulevya kwa mfano, madawa ya kulevya tu. Kwa hiyo masuala mengi sana ya kumlinda mtoto tunayasimamia, na dunia nzima. Niwaambie ndugu zangu, kuna watu wanasema oh, mnafanya hivi, mara sijui nchi gani zinaweza kulalamika. Hakuna dunia ambayo inaruhusu child abuse. Sio Marekani, sio Uingereza, sio Canada, sio Urusi, sio China, hakuna, hairuhusiwi. Hawa ni watoto wadogo, lazima tuwalinde, tuna jukumu la kuwalinda, shule na wazazi. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni sisi kuzidi kufungua macho kuangalia ni nini kifanyike zaidi kuwalinda watoto, lakini nini kipo lakini kilikuwa hakisimamiwi vizuri na kutekelezwa kwa kakamavu zaidi. Hivi vyote tunakwenda navyo kwa pamoja, na sisi tunasikiliza, masikio yetu yako yamefunguka kusikiliza na maoni zaidi, namna gani tunaweza tukaendelea kulinda watoto wetu na kulinda vizazi vya Tanzania. Na shule, kwa sababu shule hata kama mtoto anakaa nyumbani ana muda mwingi sana atumia shuleni, na sisi huku tunajitathmini kila mara, tutazidi kujitathmini kuona ni nini zaidi tunapaswa kukifanya ili kumlinda mtoto.
Kwa hiyo Profesa, hawa watoto bado wako katika shule za bodi mpaka mwezi wa 6 ndio hawataruhusiwa kurejea tena.
Wapo na wengine watabaki. Kwa mfano, kuna shule za yatima, watoto yatima, kuna shule za watoto wenye ulemavu. Sasa kama kutakuwa na exception, tumekubaliana tu kwamba akitolewa, akipewa mtu kibali maalum, hicho kibali kielezeke, kwa sababu hatutaki mambo ya mtu sasa nikikufahamu wewe kwamba tukaongea chini ya meza basi mimi nikapata kibali. Kielezeke na mtu yoyote aweze kuona sababu, huyu kaachiwa kwa sababu hii. Sio kisiri wala kificho. Haya mambo lazima afanyike kwa uwazi kabisa, kuhakikisha kwamba tunafanya kwa maslahi yale yale ambayo tumeagizwa na Watanzania kwamba tufanye kumlinda mtoto. Kwa hiyo ataendelea kuwepo mpaka ile ku phase out. Na kwa sababu kuwaondoa ghafla nako kuna usumbufu wake mkubwa sana. Kwa hilo lazima tuzingatie.
Okay, nataka tusalie hapo hapo kidogo kwa sababu hili swala ni kubwa na zito. Tumekuwa tukiona video clips mbalimbali za wanafunzi wakifanya matendo hayo ambayo hayana maadili, na nadhani kama taifa tuungi mkono vitu vya namna hiyo. Sasa kuna watoto wa darasa la 5, la 6, la 7 ambao bado tunasema ni wadogo, lakini mpaka watoto wa kidato cha 4 bado ni wadogo kuweza kujitegemea na au kujitambua kwamba hiki kitu ninachotaka kufanya au kufanyiwa sio kitu ambacho ni sahihi kufanyiwa. Pamoja na kwamba mzazi atachukua wajibu wake kuzungumza na mtoto wake, lakini kuna ule muda ambao mtoto yuko shule, kuna shule ambazo mimi na PJ watoto wetu wanasoma, uruhusiwi hata kuzungumza naye kwa simu mtoto wako mpaka ile siku ya kwenda kumuona mtoto ndio utaweza kuzungumza naye. Sasa nilikuwa natamani kufahamu, nimeona wizara mmefanya vikao kadhaa vya kama kushirikiana, labda Wizara ya Elimu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, mkiweka mikakati kama sikosei ya namna gani ambavyo mnaweza kushirikiana kama wizara. Sasa nitamani sana kufahamu mpango ni upi wa kuhakikisha kwamba hawa watoto ambao wako boarding kunakuwa na mpango wa kuwapa kama kuwatazama, Kuwalinda kama au kuwapa elimu zaidi kuhusiana na matukio kama haya ambayo ya ukosefu wa kimaadili? Yeah.
Asante. Kwanza kuna juhudi za pamoja zinafanyika. Swala hili sio la wizara moja tu. Shule za umma ziko kwa msingi na sekondari ziko TAMISEMI, lakini ziko kwenye sekta nyingine, mashirika ya dini, taasisi nyingine binafsi na kadhalika. Na tuna wizara ambayo vile vile inaangalia masuala hayo ya ustawi wa jamii, mambo ya ndani, masuala ya polisi humo ndani ambayo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba haya makosa yakifanyika, kuna makosa yakifanyika pale ni jinai, hatua inabidi zichukuliwe. Tumekuwa na vikao tukivifanya chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na tunaendelea kuvifanya na kufanya ufuatiliaji na kuhakikisha kwamba kila mmoja anachukua hatua inayomhusu. Kwa mfano, kulikuwa na tukio moja, nadhani nilipigiwa simu siku moja, shule moja wanasema mwalimu alikuwa kambaka mwanafunzi, sasa hatua inatakiwa ichukuliwe nini? Mwenye shule TAMISEMI anaweza akachukua hatua sana sana kumfukuza kazi, lakini polisi inabidi amchukue amshtaki, alafu ahukumiwe kwa sababu hili ni kosa la jinai na afungwe. Kwa hili swala haliwezi likashikiliwa na segment moja tu alafu likaisha, kwa sababu hata ukimfukuza kazi ndio hivyo tena. Kwa hiyo hayo kazi tunafanya, lakini kwenye mabweni tuna taratibu za kulinda wale watoto kwenye mabweni. Ndio maana huwezi kuanzisha bweni bila kibali. Tunahitaji tujue nani siku zote yuko pale karibu na bweni anasimamia, matron na patron, yes, wawepo pale, na hawa watu uadilifu wao ukoje na wanatumia nguvu kiasi gani kuendelea kuwafuatilia na kuwafuatilia watoto waende vizuri, na hilo tutazidi kulisisitiza kwa sababu ni muhimu, hasa ukishakusanya wale watoto ukiweka pamoja hivi, panahitaji usimamizi wa hali ya juu.
Au patron.
Na watoto kama ulivyosema, pengine ni wepesi kupelekwa huku, lakini wepesi vile vile kuwaweka kwenye maadili. Yani wakishaelezwa vizuri, wakielewa, kwa kweli ni rahisi zaidi kuwapeleka huko. Lakini hili ni kazi yetu wote wa Tanzania. Hata nyie wenzetu, kila mkiliongea mnatusaidia. Wasanii tungependa tuone wanatusaidia huko. Viongozi wetu wa dini sasa hivi unawasikia wanazungumza sana, watu wanaenda kwenye nyumba za ibada walau mara moja kwa wiki, basi haya yakazungumzwa itasaidia sana. Kwa hiyo ni swala ambalo kwa kweli ni mtambuka kwa maana hiyo, ila sisi kila mwenye sehemu yake
Sawa. Atimize wajibu wake.
tunahitaji kutekeleza wajibu wetu.
Sawa sawa. Mheshimiwa Waziri, twende kwenye ishu nzima ya motivation kwa ujumla katika ishu za sayansi na teknolojia. Halikwepeki tena, kama ulivyozungumza ni kwamba walimu tayari wako motivated kwa kuwa na vishikwambi. Hiyo ni hatua moja kubwa sana. Lakini tukija kuangalia kwenye swala la kusimamisha wanasayansi ambao wanaweza kuwa ni role models kwa wanafunzi, wanavyuo na kadhalika na kadhalika, au wanafunzi wenyewe kwa mfano wa wenzao katika ishu nzima ya ubunifu wa masuala ya science, kugundua kitu fulani ambacho kinaweza kuwa kika impact society positively, ni vitu ambavyo ni muhimu sana, na ndio maana hata umezungumzia kuhusiana na ile motivation ambayo inatoka kwa mtu ambaye anaandika vitabu ambavyo vinakwenda kusaidia kwamba kuna donge nono pale ambalo linatoka.
Yes. Yes.
Kama sikosei, umezungumzia, kama hujazungumza, lakini kama 50 na vitu kama hivyo. Lakini kwenye issue hizi za wanasayansi wetu, kwamba mara nyingi tunaona kuna watu ambao wamegundua vitu fulani, lakini mwendelezo wake unakuwa hauonekani.
Yes. Yes.
Tumeona kuna chuo cha DIT hapa Dar es Salaam.
Yes.
Kwa taarifa zilizopo ni kwamba wanaunda baadhi ya vifaa ambavyo vinatumika katika ujenzi wa bajaji, na ni hatua, ni kitu kikubwa sana. Tumeona kuna vitu vingi tu ambavyo vinatengenezwa pale, lakini mwendelezo wake kidogo unakuwa sio mzuri sana, au kama ni mzuri sana basi hauletwi kwenye public na ukawekwa kwenye majukwaa sahihi.
Yes. Unakuwa yes, yes, yes. Yes. Yes, yes.
Tuzungumzie hizi tuzo za sayansi na teknolojia kwa mlengo huu ambao nimeuzungumza, kama wizara mkoje?
Asante. Fantastic. Asante sana kwa swali hilo. Hii ni Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Wakati mwingine nafurahi kupata fursa ya kuzungumzia mambo ya sayansi na teknolojia badala ya elimu kwa maana ya ufundishaji tu. Ndani ya miaka miwili hii mambo yaliyofanyika matatu makubwa. Moja, ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo kwa kweli ndio chama kilichopigania serikali kuingia madarakani imesisitiza umuhimu wa kukuza sayansi na teknolojia hapa nchini na elimu tiba, na hakuna nchi duniani yoyote ambayo imeweza kuendelea bila kuendelea kwenye teknolojia, na teknolojia inaendelea kama sayansi na yenyewe imeenda vizuri. Hata kutawaliwa tu si wenyewe. Mkwawa alipigana sana, pigana na Mjerumani kampiga Zelewski na kadhalika, baadaye alishindwa kwa sababu wenzetu teknolojia yao ilikuwa ni nzuri zaidi. Kwa Kwa hata kuja kutawaliwa tu na nchi nyingine ni kwa sababu wenzetu walikuwa na superior technology kuliko sisi. Kwa hiyo kilichofanyika cha kwanza, baada ya kuona kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wakimaliza form 6 wamefanya vizuri sana kwenye science, lakini wanaona bwana, mimi mambo ya sayansi hailipi, kwenda kusoma engineering, pengine kusoma elimu tiba, wanatafuta kwenda kusoma sheria au kwenda kusoma uchumi au kwenda kusoma biashara, masomo muhimu. Lakini sasa hili wimbi la kuanza kuona vijana ambao ni potential sana wanaondoka kwenye masomo yale ya sayansi hasa wanaenda katika ma social science na kadhalika, lilianza kuonekana. Kwa hiyo maelekezo ambayo tulipewa na rais wetu ni kwamba hebu jaribuni kutafuta mkakati, tengeni fedha kidogo. Wale waliofanya vizuri sana katika masomo ya sayansi, kama wakienda chuo kikuu kusoma sayansi au kusoma engineering au kusoma elimu tiba, hebu tengeni fedha wasomeshwe na serikali na wajue hivyo ili wachague kwenda kusoma. Mtu amepata AAA kwenye physics, chemistry, mathematics, anasema mimi nataka kwenda kusoma uhasibu. Anaona labda uhasibu ndio unalipa, au naenda kusoma commerce ili niwe manager na kadhalika. Kwa hiyo tukianza kupoteza vijana wale, nchi hii haitasonga mbele. Kwa hiyo rais wetu akaagiza kwenye bajeti mwaka jana wakati tunasoma, alisema katika vitu ambavyo nataka nivione, nataka mtenge kiasi fulani cha fedha hiyo tuone itakwendaje. Wanaofanya vizuri sana kwenye science form 6 mtihani kama mfanya kwenye baraza la mitihani, wakienda kusoma masomo ya sayansi, uhandisi au elimu tiba, wasomeshwe na serikali. Kwa hiyo tukatenga fedha kidogo, kama alivyosema, hebu jaribuni tuone impact yake itakuwaje. Tumetenga fedha kidogo, tulitenga actually bilioni 3 na tukatangaza, na matokeo yake tumeona kwamba na walizungumza, na bahati nzuri ziko clips sasa hivi tunaziona. Mtu anasema kabisa, mimi kwa kweli mwanzoni nilifikiria ningeenda kwingine, lakini madhali nikienda kusoma sayansi napunguza mzigo na wadogo zangu huku. Sasa serikali ikinisomesha, mzazi wangu nampunguzia mzigo, atasomesha wadogo zangu. Nimeamua kwenda kusoma sayansi, nimeamua kwenda kusoma udaktari, nimeamua kusoma elimu tiba. Kwa hiyo tuna Samia Scholarship.
Hiyo ndio hiyo Samia Scholarship.
Kwa maelekezo tulipewa na fedha tuliziomba bungeni, ni fedha za serikali, lakini ukweli ile ni scholarship na kila scholarship inakuwaga na jina. Hata Edinburgh kuna scholarship kule ya wazungu kabisa wameweka, lakini kwa heshima ya Nyerere wameita Nyerere Scholarship. Kuna Mandela Scholarship, kuna Fulbright Scholarship. Kwa hiyo hata sisi tukakaa tukajadiliana na wadau tukasema sasa hii ni scholarship. Kuambia kuna scholarship tu haitoshi. Kwa hiyo tukaamua kuita Samia Scholarship na jina limekubali vizuri barabara, kwa sababu kwa kweli alikuwa ni maelekezo yake, utekelezaji wake tumekwenda kule. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza ambayo tumeifanya. Ya pili, wanasayansi wetu walioko vyuoni wana hiyo changamoto kwamba una watoto unataka kusomesha, na sisi tuna extended family. Unasomesha watoto wako, unasomesha watoto wa mjomba, watoto wa dada na kadhalika. Kwa hiyo unakuta kamshahara kale anagawagawa hivi. Kwa hiyo badala ya kukaa kwenda maabara kufanya utafiti, kutumia muda mrefu maktaba kusoma, anakuwa mfugaji huku, anakuwa analima huku, ananunua daladala huku, anafungua duka. Kwa hiyo anakuwa anafanya vitu vingi sana. Matokeo yake mtu aliyemaliza chuo kikuu Ulaya, kasoma kwa mfano Gothenburg, kasoma labda medicine Sahlgrenska Sweden kule, amerudi hapa, yule mwenzake alibaki Sweden anaendelea kufanya research kwenye medicine na ana publish na anagundua mambo mengi, na sasa hivi kweli wamegundua mambo kadhalika, lakini huyu akija hapa, huo muda hawezi kuwekeza muda wake kule, kwa sababu lazima aulize dukani mambo yanakwendaje, daladala imekamatwa na traffic polisi humu, kuku wangu na wafuga wamekufa.
Bibi kule vipi, anaendeleaje?
Ehe, alafu kamshahara kakija ndio anakagawagawa hivyo kidogo, anakuwa hajatulia. Sasa focus hamna.
Focus ile.
Kwa hiyo baada ya muda fulani ukimlinganisha yeye na yule ambaye tena alikuwa anampita darasani, unakuta yule kule Ulaya sasa hivi tayari ameshaanza kuvumbua vitu, mambo yanakwenda. Kwa hiyo kilichofanywa na vile vile kwa maelekezo ni kwamba kwenye bajeti ya mwaka jana tuliamua wale watakao publish kwenye zile jono kubwa zaidi ambazo ukipublish kule maanake umefanya ugunduzi fulani wa kisayansi. Kama ukipublish kwenye majono makubwa sana kwenye science au elimu tiba, kitita cha milioni 50 kinakuhusu, unakabidhiwa kabisa. Nenda ili sasa upunguze kidogo kufanya mambo mengi chungu mzima. Wazungu wanasema you becomes jack of all trade and master of none, kwamba uwe sio mfugaji mzuri, huendeshi biashara daladala vizuri, duka uendeshi vizuri, sio mtafiti mzuri, sio mwalimu mzuri, kwa sababu kila kimoja unagusagusa kidogo tu, upo upo tu.
Upo upo tu,
Lakini sasa tunataka kuwarudisha huku, ahakikishe kwamba akitumia muda wake wote katika research atapata na yeye chochote atakachokipata itamlipa na atakwenda kule.
itamlipa.
Kwa hiyo kuna hizo fedha, na sasa hivi tutafanya press kutangaza submissions sasa watu ambao wamesha publish kule waweze kupata hizo fedha. Tumetenga sio nyingi sana, lakini mimi napata vibes huko, wamefurahi kweli kweli. Hilo nalo limefanyika. La tatu, Pale vyuo vyetu vya ufundi tumewaambia sasa, jamani, ukienda kwenye chuo chetu unakuta kuna helikopta. Waambia tumetengeneza helikopta hii Mheshimiwa Waziri, inaruka mpaka mita 3 na kushuka kweli.
Inapaa.
Lakini hiyo helikopta iko pale miaka 10 iliyopita. Kwa kila mtu akienda anaambiwa tumetengeneza helikopta inawashwa, inaruka kidogo inashuka. Sasa hii imekuwa ya maonyesho.
Inaishia kuwa ya maonyesho.
Hata Sabasaba mnaona kuna watu wanakuja na magari wanapaki watu kwa hiyo tukawaambia sasa sisi tunataka hembu nendeni TRA. Angalieni bajaji hizi na magari. Ni spare gani, vipuri vipi tunaviagiza vingi sana kutoka nje. Tunatumia fedha nyingi. Alafu rudi chukua sample ya vile vipuri, ni vipi mnaweza mkavifabricate. Na mkiweza kuvifabricate kwa sababu mna makampuni tanzu, mwanze kuzalisha kibiashara kwenye makampuni tanzu, au mtengeneze haki miliki, alafu mtu binafsi aanze uzalishaji. Kwa kweli wameitikia vizuri sana. Pale DIT wameanzisha tayari mfumo, wanatengeneza parts za bajaji. Na juzi hapa tulikuwa pale tena kamati ya bunge, wanavitengeneza na wanachukua maplastiki hayo, wanachukua wanatengeneza tengeneza, wanakuwa nani, alafu wanatengeneza parts na wanatengeneza nadhani brake pads za Fuso ambazo mimi siku moja nimeenda pale kutembelea pale DIT, nimetembelea mara nyingi zaidi kuliko taasisi nyingine yote. Nakuta watu wanakuja kununua, nauliza vipi, wanasema hizi bwana nzuri zinadumu hizi.
Ambazo zimetengenezwa pale.
Kwa hiyo zimetengenezwa. Sasa wale ni kiwanda darasa, lakini tumewambia kiwanda darasa nacho hakitoshi. Kile kiwanda darasa kinaweza kusaidia mwanafunzi akitoka yeye au mjasiriamali. Lakini kama tunaona hatuendi kwa kasi, DIT ina kampuni tanzu kwamba waende wakazalishe mahali pengine. Wanafunzi wanaweza wakaenda kujifunzia kule, lakini iwe ni commercial. Sasa hiyo ni mojawapo tumegundua, lakini kuna wengine wamegundua kutengeneza mita prepaid za maji ambazo RUWASA sasa hivi wameingia mkataba, wananunua, zinafanya kazi. Wamegundua magari ya gesi, namna ya kubadilisha gesi kuingiza kwenye magari, ni ugunduzi umefanyika kule, unakwenda. Na nimesikia mkiulizwa pale, alikuwa anaulizwa nani, Sheba nadhani, kwamba kwenye Makisato tuendelee kushirikiana, na ningeomba sana mje mtusaidie kutangaza ubunifu huu. Kwa ubunifu unakwenda na tuna commercialize hivi. Nasubiri tu fursa, nipate fursa ya kwenda Mbeya na Songwe, kule kuna mbunifu kafanya kazi kubwa sasa hivi kishaanzisha kiwanda chake, na sisi tutamtembelea tumtie shime. Hata Masudi Kipanya na gari lake
Alikuwepo kwenye Makisato Dodoma mwaka jana.
alikuwepo, nimeliangalia ile gari na kuna mambo ya kumalizia, mambo ya TBS na kadhalika, lakini nilimwambia changamoto yako kubwa ni nini? Nadhani ile ya kufabricate body part ya ile gari. Nikamwambia kama unapata shida sana kwenye resources, njoo sisi tuko tayari kutafuta resources, DIT wanunue ile mashine kwa sababu we can fabricate a lot of other things. Alafu utakuwa unatumia pale, baadaye utakapoanza kwenda mbele zaidi utasonga mbele, kwa sababu naye kafanya ubunifu. Nao hakuamka siku moja tu kaufanya ule, kaufanya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kuna kazi kubwa sana tunaendelea nayo ya kuhimiza na kushawishi ubunifu ufanyike, alafu tubiasharishe, tu commercialize ubunifu huo ili uingie sokoni na kuuzwa.
Commercialize.
Kwa hiyo kuna haya maeneo ambayo tayari tumeshaanza kuona matokeo mazuri.
Profesa, hapo hapo kwenye masuala ya ubunifu na kwenye hizo pesa ambazo zinatoka kwa machapisho ya hayo ya sayansi. Naongelea kwa mfano tu hao vijana wa DIT ambao wamefanya vumbuzi kadhaa ambazo tayari zimeleta impact kwenye society. Kwa mfano hizo pads za kwenye mafuso na kadhalika na kadhalika. Kuna program yoyote ambayo pengine sisi hatuifahamu lakini nyinyi pengine mnayo au Mtanzania tu angependa kujua kwamba vile vichwa vikali pale DIT, mtoto amemaliza miaka yake mitatu lakini kafanya bunifu za hatari hatari sana. Kuna fungu lolote ambalo pengine huwa linatengwa kwa ajili ya kuwatoa wale kuwapeleka kwenye nchi ambazo pengine zinafanya vizuri katika ishu nzima za masuala ya teknolojia, kuweza kuchukua maarifa kule na kurudi nayo kule, lakini kwa mkataba kwamba ukirudi lazima ufanye kazi na sisi. Sijui kama naelewa vizuri hapo.
Yes. Tume yetu ya COSTECH ina mfumo wake wa unaitwa uatamizi.
Ndio. Tume ya Sayansi na Teknolojia.
Kwamba inawachukua, inawaweka, inawasapoti kuendelea kukuza vile vipaji mpaka mahali ambapo wanaweza kaanza kuvibiasharisha. Lakini ukumbuke kwamba unaweza ukawa na bunifu 100 ambazo ukiziangalia ni very interesting. Lakini katika hizo labda 10 tu ndio zikaweza kuwa commercially viable. Na that's okay. Ndivyo ilivyo dunia nzima. Haya mambo ni pata potea vile vile. Kwa hiyo wale ambao wanaweza kwenda kule wanakwenda, au wengine wanasaidiwa, alafu tunaona tutafika wapi. Sasa ukiwa na mahitaji kwamba lazima apelekwe mahali pengine, hilo nalo tuko tayari kulifanya, lakini lazima tuone mahitaji yake na itamsaidia nini. Na sisi hatutamsaidia ili lazima aje afanye kazi na sisi. Sisi tungependa awe mjasiriamali tu, azalishe hapa nchini.
Yaani tumuone na kampuni yake huko, mambo yanakwenda vizuri, analipa kodi, anachangia kwenye uchumi na maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo ubunifu huu sisi tunataka kuwa ni kichocheo, lakini tungependa ufanyike mahali popote tu. Yaani sisi tukisikia hata hapa kwenu mnakuja na ubunifu tunafurahi. Kwa sababu tukisema lazima iwe kwenye ambit yetu, tutakuwa tuna limit. Na pili, ukishafanya ubunifu wako kwa kweli tunataka tukusaidie wewe. Nenda kawe bilionea huko kwa ubunifu wako, kauze, lakini nchi yetu itasonga mbele kwa sababu hiyo.
Okay, sawa. Shukrani. Na uzuri tumeona wenzetu benki ya CRDB wamekuja na ile programu yao inaitwa Imbeju kwa ajili ya kusapoti wabunifu wa namna hiyo.
Exactly. Exactly. Exactly.
Sawa, tukiwa tunaelekea ukingoni, nimepata swali hapa kuhusiana na matokeo ya kidato cha nne yaliyopita.
Yes.
Kumekuwa na malalamiko na nilisikiliza siku moja kwenye kipindi cha Power Breakfast wazazi wakilalamika kutokana na zile shule ambazo zilifanya
Yes.
Udanganyifu.
udanganyifu kwenye mitihani. Sasa adhabu imekwenda moja kwa moja kwa wanafunzi ambao wametoka kwenye shule hizo, na wazazi wanasema kwamba mtoto wangu aliletewa hayo majibu, sio kwamba yeye alienda kuyatafuta akafanya mtihani, lakini adhabu anapewa yeye.
Yes.
Hili wizara mnalitazamaje kuona namna gani hawa wanafunzi, kwa sababu mwisho siku wako nyumbani, tunawatazamaje kuona wanapata haki yao ya msingi ya kuweza labda kufanya kurudia mitihani au namna nyingine yoyote?
Yes. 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 Asante, na nalo ni swali zuri sana na najua kuna watu wengi watapenda kusikia. Ni kawaida miaka yote kukiwa na matokeo ya mtihani, pale panapogundulika udanganyifu, hatua zinachukuliwa kwa wote waliohusika na matokeo ya yule aliyefanya ule mtihani yanafutwa. Na ni kawaida miaka yote baada ya kufutwa mitihani, wale wanaweza wakaomba kuja kufanya tena mitihani. Sasa wanafanya lini? Kwa kawaida wanafanya katika duru nyingine ya mitihani. Hiyo ndio imekuwa kawaida tu, isipokuwa wakati ambapo kumekuwa na kufuta matokeo yote kwa pamoja yanarudiwa. Lakini miaka yote kumekuwa na baadhi ya wanafunzi ambao wamegundulika wamefanya udanganyifu kwenye mtihani, wamekiuka taratibu za mtihani na kanuni zinasema matokeo yale yanafutwa, na wale wanafunzi wanaomba, wanaweza wakaomba kurudia mitihani na watarudia kwenye duru nyingine.
Kwa wanakuwa private candidates.
Ehe, lakini wanafanya wakati mtihani mwingine unapofanyika. Sisi kwa mara ya kwanza mtihani wa darasa saba tulivyoona udanganyifu ule, na sisi kwa maana hiyo hiyo kwamba jamani, hasa watoto tena watoto wadogo hao wengine pengine hawatorudi tena shule. Ukisema wasubiri duru nyingine, vibinti vingine hivi unajua tena. Kwa hiyo tukajibana bana fedha, tukarudia ule mtihani mapema, sio duru iliyofuata. Wakafanya mtihani tukamaliza. Sasa matokeo yake kwa kweli baraza linachechemea kibajeti kwa sababu hiyo linachechemea, na sasa hivi mtihani wa form 4 changamoto yetu kubwa ni hiyo. Tungekuwa na uwezo wa kibajeti tungesema wote warudi, na form 4 masomo ni mengi zaidi, kwa gharama yake ni kubwa zaidi, lakini fursa ya kurudia kwenye duru nyingine ipo. Sasa swala kubwa kuliko yote ni kwamba hatua gani zinachukuliwa dhidi ya watu waliopelekea yote haya yakafanyika. Wanaolalamika wengine ni wenye shule. Kwanza wamefungiwa kwa kituo cha mitihani. Hiyo na yenyewe kidogo, kwa sababu ya shule nyingine kama ni watu binafsi inakuwa ni sehemu ya biashara, kwamba ukifungiwa kidogo watu wanaona, watu wanaanza kukosa imani, kwa sababu na wewe unapenda uvutie watu wengi zaidi waje. Lakini ziko shule 4 tunazifuatilia kwa karibu na uchunguzi kukamilika, upo uwezekano wa kuchukua hatua kubwa zaidi, ikiwa ni pamoja na kuzifuta shule hiyo kama yale zile tuhuma ambazo tumeziona zinafanyia uchunguzi, kama ni kweli, kwa kweli tutakuwa tunafanya makosa sisi kama tutapuuza, kwa sababu matokeo yake ndio hayo, watoto wanakuja kupata matatizo na wazazi wanalalamika kwa sababu ya uzembe. Na watumishi wote waliohusika, hata polisi waliosimamia, maafisa wetu waliosimamia, wote wenyewe na wenyewe ni wanachukuliwa hatua ili tukomeshe kabisa swala hili. Kwa hiyo na sisi tunasononeka sana tunapoona mtoto inabidi asubiri mpaka duru nyingine kufanya mtihani. Tungetamani kwa kweli tuweze kufanya mtihani mara moja kama bajeti ingeruhusu, lakini tunataka kutangaza tena na niseme kabisa Kwa wale wanaohusika, sijui nitumie kauli gani, yaani natamani niwatumie jinamizi, waache, kwa sababu wanatuharibia sana mfumo wa elimu. Tunasema mageuzi ya elimu, lakini unapoanza kuruhusu mtihani uibiwe, la kwanza unavunja haki. Yaani mmoja anaingia pale kweli kufanya mtihani, anajitahidi, mwingine anaingia na majibu kufanya mtihani. Hii si haki kabisa. Inamvunjia mwenzake haki.
Lakini mheshimiwa, kitendo cha shule kupata majibu, kuwa na majibu ya mtihani, maana yake ni kwamba kwenye waandaaji wa mitihani kuna watu ambao sio waaminifu, ndio maana ile mitihani inavuja.
Yes. Right. Yes.
Sasa labda ni nini ambacho kinafanyika kuhakikisha kwamba tunaangalia wapi panapovuja,
Loopholes kuwa.
Wapi ambapo panavuja, na tunafanyaje kuwapata na tuwawajibishe, kwa sababu kuna watu leo hii wanawajibishwa kutokana na uzembe wa watu ambao walikuwa na nafasi.
Panapovuja. Nitakupa mfano. Kabisa, nakubaliana na wewe.
Ni kweli tena Mheshimiwa Waziri, samahani kidogo hapa kwa kuongezea, ni kwamba si ajabu huyu wa chini kabisa ambao ni pokeo la mwisho kwamba majibu yamepatikana kama alivyosema Kija. Ina maana kwamba kuna process pale kwamba kupokea mtihani as mtihani, halafu kuchakata kuja kwenye majibu. Ina maana kuna time pale. Sasa inawezekana kwamba pengine sisi tunaangalia sana huku chini, lakini kumbe tatizo liko juu zaidi.
Sawa. Sawa. Yote hayo lazima tuiangalie, lakini nitakupa mfano wa tulioyagundua. Shule moja ameingia mwanafunzi, haruhusiwi kuingia na simu, na ukikutwa na simu matokeo yako yanafutwa kwa kanuni. Kaweza kuingia na simu mle ndani, kachukua mtihani, kaupiga picha, katuma kwa WhatsApp kwa mwenye shule. Mwenye shule kaweka watu akawa na usolve ule mtihani, halafu majibu yale kazungusha kwenye WhatsApp group. Mfano mmoja wapo. Kwa wakati mwingine kuvuja kunaweza kutokea katika locality ile ile kwa kitu kama kile. Kuna mtihani tumekamata watu, tuseme unamkamatia Kahama, alafu kiwai ile simu yake ukichukua ukiangalia unaona imetoka Serengeti. Serengeti ina maana kuna mahali waliamua kufungua mtihani kabla ya muda wake, piga picha, wakazungusha na kutoa. Sisi tutaangalia sehemu zote, wala hakuna salia mtume yeyote ambaye anahusika, hata kama ingekuwa ni baraza la mitihani. Ingawaje dalili nyingi kwa kweli zinaonekana ile inakuja kutokea pale last minute baada ya mitihani kusambazwa kupelekwa. Sasa hivi kuna hatua nyingi zinachukuliwa kwenye baraza la mitihani, mageuzi makubwa ya kuhakikisha kwamba hata mtihani ukienda kule kwanza nikwambie tu utaratibu tulioweka sasa hivi ni kwamba ukitepa na mitihani wewe hutajua tunafahamuje. Kwa mfano hiyo sehemu nyingine ambayo tulijua kwamba kuna uwizi wa mitihani, baraza lilipigiwa simu kwa sababu lina watu wake kwamba hapa kuna kitu kinaendelea sio cha kawaida. Sawa? Sio cha kawaida. Sasa mle ndani na wasimamizi hawakuchukua hatua yoyote. Kwa wakati wa kusahihisha mtihani ule mtihani ukawekwa pembeni. Ukaanza kusahihishwa na kuangalia pattern ya majibu. Clearly kulikuwa na sababu. Kurudi kwenda kufanya investigation ndio kuja kugundua mambo yote ambayo yalikuwa yametokea. Sasa mimi niseme ukweli kwamba wizi wa mitihani ni asilimia ndogo sana Tanzania, bahati nzuri, ndogo sana. Na sisi hapa nimeamua kutangaza kwa sababu nataka kukomesha, lakini ni mdogo sana. Lakini huo mdogo unaweza ukatupelekea mahali pabaya sana.
Madhara yake ni
Hapo hapo padogo. Kwa hiyo ningependa wote tushikamane. Kwa vyovyote vile tushikamane. Ni maamuzi magumu, bahati mbaya sana yanaweza kaonekana ni too harsh, lakini ukweli ni kwamba tusiruhusu likawa likubwa hili jambo. Ndio maana tunakwenda kweli, tunasikitika sana kwa wale wanafunzi sana, kwa sababu mwanafunzi anaweza kaonyeshwa mtihani ukweli, lakini si ndio kaletewa tena hivyo, na hilo tungetakiwa tulizuie. Na inawezekana ikawa vigumu sana yeye mwenyewe kusimama. Kwa sababu taarifa nyingine tuliona kuna mwanafunzi mmoja aliambiwa organization kwa shule nyingine hiyo ambayo tunafanyia uangalizi kwamba wameingia kwenye chumba cha mtihani lakini walishapangwa, wakati makaratasi yameenda, mwingine atakuwa na solo, alafu mtakuwa mnatoka mkishakaa hapa, mmoja anatoka kule anachukua majibu alafu nagawa kwa wenzako mle. Mmoja akakataa, si tunaambiwa alichapwa viboko kwa sababu ya kukataa. Kwa mimi ningeomba Watanzania kwenye hili sisi tunapenda kuboresha elimu, wote tunazungumzia swala la elimu. Sasa tukiyumba au tukishindwa kusimama kidete kwenye matokeo ya mtihani, haya mengine tutakuwa tunazungumza kwa sababu ni rahisi kuongea kuliko kutenda. Kwa hiyo lazima tusimamie, na nina uhakika tukisimama pamoja linakwisha mara moja.
Okay.
Na tukisimama kwa sasa sisi tunaangalia na wale wanaopeleka mashtaka, Tunaangalia na wale wanaosimamia ajira na kadhalika. Tukisimama pamoja litakwisha. Niwape mfano mwingine wa mwisho ili muweze kuelewa tatizo liko wapi. Naona muda labda kija unaisha. Mnakumbuka yule binti alikuwa jasiri akatengeneza clip Chalinze, akasema mimi bwana nilipewa namba ambayo si yangu, nikawa nafanyia mtihani.
Yeah, ndio. Yule wa Bagamoyo. Chalinze.
Yule binti asingeongea tungejua nini?
Singejua.
Tusingejua, sio? Na baada ya kujua tumechukua hatua, na kwa sababu yake yule binti alichofanya tumeweza kwenda kujua kwamba kumbe baada ya wale kufanya makosa ambayo sijui hata motive yake ilikuwa nini, wakaambiwa wanafunzi msiseme, ni kama wanalishana viapo, wasichukue hatua yoyote. Wote wanatakiwa kujua kwamba Watanzania wote kwa umoja wao wanakemea na hawakubali jambo hili. Na mimi ninawaomba sana watu wote, la kwanza ni kukemea hili. Kweli huruma kubwa kwa watoto wetu, vijana wetu, lakini la kwanza kabisa ni kulikemea, to shame them. Na huku sisi tunachukua hatua, let's make it a shameful act, kiasi kwamba tuweze kulizuia. Tukilegeza, tusiposimama kidete au tukajaribu jaribu, kuna tusipokuwa shupavu kwenye hilo, litakuwa na kuwa kubwa. Kuna nchi nyingine kwa kweli siwezi kuzitaja hapa, nchi nyingine, maana naongea na mawaziri wa elimu wenzangu, hali ni mbaya kweli kweli. Kwa sisi tunalimaliza hilo na nadhani kwa hatua tunazochukua tunazo tukalimaliza.
Sawa, shukran sana Profesa, na asante kwa muda wako. Tunaamini kwamba yapo mengi ambayo ungetamani kuyasema, lakini muda ndio hivyo utoshi. Tutatafuta wasaa mwingine, tutakuja hata Dodoma ili tuweze kuzungumza.
Karibuni sana. Karibu.
Atafanya mpango tufike Dodoma dada yetu.
Dada yetu
Eh, eh,
Sawa, ni Profesa Adolf Mkenda ambaye ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia ambaye tumekuwa naye hapa. Tumepitia kidogo kuona katika hii miaka 2 ya Rais Samia nini ambacho kimefanyika, mageuzi yapi ambayo yamefanyika katika sekta ya elimu japo kwa uchache tu, na hii yote ni katika kuhitimisha zile kurasa 365 volume 2 za Rais Samia Suluhu Hassan tangu aliposhika madaraka. Na mimi naitwa Binti Lindi Kijanus, niko na mwenzangu Paul James PJ. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi James Tupatupa atakuwepo hapa kwa ajili ya bench la ufundi.